Bwana, kitu ambacho nataka nikusanue hapa au moja kati ya stori ambayo jana ilionekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni mapovu kutoka kwa mashabiki wa Lavalava baada ya yeye kuposti picha nyingi nyingi kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, au sio? Kwa hiyo kuna mashabiki ambao walijitokeza na kumuuliza mambo kadha wa kadha ambayo yalileta gumzo au yakaleta mtafaruku huko kwenye ukurasa wa Instagram, au sio? Sasa jana kwa kutumia official account ya Lavalava, Lavalava aliweza kuposti picha kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Aliweza kuposti picha ya kwanza hapo hivi kama ambavyo namuona na kuandika kwamba happy birthday to me Mama Abdul, asante mwanao, nimekuwa sasa. Unaona kwamba happy birthday to me. Akamshukuru mama yake anaitwa Mama Abdul, akasema kwamba mwanao nimekuwa sasa. Picha nyingine ni hapo hivi kama ambavyo unaiona, akasema kwamba happy birthday to me. Jamani, sema hii corona sijui nakutana vipi na mashabiki zangu, au sio? Ya, anasema kwamba happy birthday to me, lakini akasema kwamba jamani, sema ni hii corona sasa tutakutana vipi mimi na mashabiki zangu. Akaweka vimoji fulani vya kulia, au sio? Ya, namuona picha nyingine ambayo alikuja kuposti ni hapa hivi ambayo akasema kwamba birthday boy nazidi kuwa kadogo, au sio? Kwamba birthday boy nazidi kuwa kadogo. Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi mno, nyingi sana, nyingi sana, na nyingi zilikuwa zinamtakia heri ya kuzaliwa, lakini cha ajabu ni kwamba moja kati ya posti ambayo tuliona ilileta gumzo ni hapa hivi. Kwanza nikusomea kwanza za juu. Kuna hapa ambayo anasema kwamba hatujakuzoea, alikuwa ni Dr. Ken ambaye alisema kwamba hatujakuzoea kwenye nywele hizo za kisengeli kaka. Unaona kwamba alimwambia kwamba bwana Lavalava, hatujakuzoea kwenye hizo nywele za kisingeli. Unaona, Lavalava akaja akajibu kwamba haha, akasema singeli hiyo kwio, au sio? Huyu hapa sasa ndo aliyeleta gumzo, yani aliyeleta gumzo mpaka watu wengi naona wakamshambulia hapa, lakini kuna wengine ambao walimsapoti. Yeye alisema kwamba wenzako anajenga nyumba kila kina Mbosso kwa wazazi wao, wewe unaita wazazi wako wa kambo Mama Abdul. Akamfyonza. Anasema kwamba wenzako wanajenga nyumba, kina Mbosso wanajenga nyumba kwa wazazi wao, wewe kazi yako ni kuita tu mama wa kambo Mama Abdul. Akamfyonza, au sio? Na by the way tunajua kwamba jana Mbosso alikuwa pia naye katika siku ya furaha kwa sababu alikuwa ametimilisha ahadi ambayo alimwahidi au aliahidi wazazi wake kitambo mno kwamba one day watakuja wakae kwenye nyumba ambayo kaijenga yeye kwa jasho lake. Na jana akaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba hiyo ahadi tayari ameshaitimilisha. Akaweza kuposti bonge la mjengo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonekana anamshukuru baba yake, lakini vile vile akaonekana kwamba ni moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanikisha kwenye mziki wake. Naweza kukuletea conversation ambazo zilikuwa kati yake na Diamond, vile vile conversation ambazo zilikuwa kati yake pamoja na Mama Diamond. Sasa watu wengi walionekana kufurahishwa na hicho kitu kwamba Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye ana akili sana kwa sababu ameweza kuwakumbuka wazazi wake. Sasa huyu hapa baada ya kuona hicho kitu akaja akamwambia Lavalava kwamba wenzako wanajenga nyumba kina Mbosso kwa wazazi wake, yani wewe kazi ni kuita tu wazazi wa kambo Mama Abdul. Unaona eh? Huyu hapa anasema kwamba jamani, mengine tu tunauliza kwamba huyo Mama Abdul ambaye ameitwa na Lavalava ni mama yake mzazi au ni Mama Dangote, au sio? Ya, mwingine hapa anasema kwamba umemshushua kweli kweli, kabaki hoi. Aise, watu wana matusi. Lakini kikubwa ni kwamba huyu hapa anasema kwamba amemshushua kweli kweli baada ya kuonekana kuambiwa kwamba wewe wenzako bwana wanajenga mijumba mikali kweli kweli kwa wazazi wako, lakini wewe kazi ni kuita mama wa kambo Mama Abdul. Manake wengi wamehisi kwamba huyo Mama Abdul ni Mama Dangote, au sio? Ndio maana wanasema kwamba wewe umebakiza tu kuita mama wa kambo Mama Abdul. Kuna mwingine akasema kwamba yani sie wabongo tunakurupukaga balaa bila hata kujua ukweli, sijui hata tutaacha nini. Anasema kwamba sijui hata tutaacha lini, alafu hata hiyo IG yake haijulikani kama ni mwanamke au mwanaume.
Akafyonza au sio? Kuna mwingine akasema kwamba itakuwa walinazi huyo. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo riziki. Kuna mwingine akasema kwamba yani kaporo, anasema kwamba yani koropokwa tu. Unaona, yani hawa sasa ni mashabiki ambao wanaonekana kumtetea Lavalava, au sio? Kwamba yule jamaa ambaye ameuliza swali inaonekana amekurupuka tu, kwamba hajafikiria na nini, sio unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mwe mnauliza sio kuvamia tu mama yake Lavalava huyo tunamjua sisi. Unaona kwamba hapa anaonekana kumtetea Lavalava na kusema kwamba huyo mama Abdul ni mama yake Lavalava, jamani, sio mama Diamond, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, pole yake bwana, sijui ni lini na yeye atatoka gizani awajengee wazazi wake. Kuna mwingine akasema kwamba da, umempa bigi mpausho, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wewe naye uwe unauliza watu wake wa karibu tupishe hapa. Unaona, anasema kwamba wewe naye usione kurupuka, bali uwe unauliza kwanza watu wake wa karibu bwana, kwamba vipi Lavalava naye kashajengea wazazi wake au nakuaje? Kuna mwingine akasema kwamba Abduli jina lake ndugu yangu. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba Abduli ni jina lake ndugu yangu. Kuna huyu hapa anasema kwamba jamani, hii inaitwa ni kudandia gari kwa mbele, au sio? Mtu umjui vizuri, leo hii unamkurupukia tu na kuanza kumshauri. Naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli, na nyingi zinaonekana kumtetea Lavalava kwamba yeye bwana hana makosa, bali huyu ambaye amekurupuka kumuuliza kwamba wenzako wanajenga nyumba wakina Mbosso, wewe kwako ni kazi tu kuwaita mama zako wa kambo mama Abdul, au sio? Maanake huyu hapa anamaanisha kwamba Lavalava alikuwa anamuita mama Diamond mama Abdul, lakini watu wengi wanaonekana kumtetea na kusema kwamba hilo Abdul bwana ni jina lake. Binafsi mimi simjui Lavalava anaitwa nani, au sio? Lakini labda kweli anaitwa Abdul, au sio? Lakini yeye pale amesema kwamba asante mama Abdul, mwanao nimekuwa sasa. Kwa hiyo asingeweza kusema kwamba asante mama Lavalava, who is mama Lavalava? Kwa hiyo lazima aseme asante mama Abdul kwa sababu labda kweli yeye anaitwa Abdul. And by the way, Diamond anaitwa Nasibu. Kwa hiyo angesema mama Nasibu, basi hapo angekuwa ametaja mama wa kambo au mama Dangote. Lakini kwa sasa hivi amesema mama Abdul, basi itakuwa ni yeye, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Lavalava jana ameonekana kukumbana nacho? Shabiki huyu ambaye alimuuliza kwamba wewe wenzako wanajenga majumba kwa wazazi wao, wewe kazi yako ni kuita tu mama wa kambo, mama Abdul. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.